Anataka kutoka kwa mtu binafsi ambaye tayari anayo hati yake au ana ofa. Sasa hawezi kufanyiwa transfer ile, lazima ipitie TIC. Na wawekezaji wote lazima watambulike na kituo chetu cha uwekezaji. Hawa wawekezaji ambao wanakuja moja kwa moja kwenye vijiji, tunajaribu kudiscourage hiyo, kwa sababu hiyo mara nyingi inapunja watu, inajaribu ukikuta watu hawaelewi sheria vizuri, wanapunjika sana katika utaratibu huo. Nitoe rai kwa halmashauri zote, nitoe rai kwa watu binafsi wenye maeneo ya uwekezaji, wawasiliane na ofisi husika, hasa kwa kusarenda zile hati zao, alafu wakasema hii ni ardhi kwa ajili ya uwekezaji, ili kuweza kurahisisha kuwatambua wawekezaji wanapokuja. Kwa hiyo asiende moja kwa moja kijijini, ili aweze kufika mahali ambapo tunajua akiingia halmashauri atajua tuna maeneo kiasi gani ya uwekezaji, au akienda TIC atajua kuna maeneo kiasi gani ya uwekezaji, au pengine akienda kuna ardhi ya akiba inayokuwa imewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo hizi zote zinatakiwa zifuate utaratibu, vinginevyo tunaweza tukawa na watu wengine ambao si waaminifu, si wazuri, wanaitwa wawekezaji lakini sio wawekezaji, wanakuja na ajenda mbili tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kumonitor pia na usalama wa nchi, lazima wapitie katika vituo vyetu vilivyowekwa. Kuna TIC, kuna EPZA ambayo nayo inahusika. Kule watapewa ile derivative right kwa ajili ya kumiliki eneo lile, anakuwa tu kama amepewa lease kwa muda fulani, sana sana inakwenda mpaka miaka 98. Si mali yake, ikishindikana inarudi serikalini, hapewi ile hati yenyewe ambayo anatakiwa kuimiliki yeye. Kwa hiyo hii anapewa tu kwa sababu ni